Kinachomuumiza Zuchu ni nini? Kwamba nyie wote nyie kunguru wa blue mnalipwa na bwanangu. Bado nyinyi mbwa mnanisema vibaya. Hapo hapo mnapandishana nyimbo yangu juu. Hani! So you need to know, like, jamani, jamani. Kama mpenzi ana haki ya kupambania heshima yake. Na ile ndio inaitwa nyokonyoko kuonana. Ukisikia nyokonyoko kuonana, maneno ya Kiswahili ya zamani uyaelewi, leo utayaelewa. Alafu kingine ambacho tuliweke tu usawani, usawani, usawani. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Hichi kitu jamani chukueni. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Huwezi kumlazimisha mtu akuongelee vizuri. The more unavyotaka mtu fulani awe kwenye upande wako, the more utapitia maumivu ambayo huko tayari. Umeelewa? Utakuwa huko tayari, utapitia maumivu ambayo haujayategemea. Kuna siku inabidi uje mwenyewe uongee na Sibu. Uwakanye watu hadharani, kwa sababu baby, watu wanakuogopa wewe, hawamuogopi mtu yoyote wa karibu yako. Nakwambia ukweli. Yaani watu wanakuheshimu wewe. Hawamheshimu mtu yoyote, labda mamako Bisandro. Nakwambia watu wengi wanakuheshimu wewe, wanakuogopa wewe, wanataka ukaribu na wewe. Kwa hiyo wewe kama kuna kitu unataka kiachwe, unaongea na watu wako na unaweza. Hakuna hapo, yaani Diamond ndio anampa wakati mgumu wewe unavyoniambia mimi nichague na wewe Cox una kichani nini, nitakutukana wewe, sijabadilika chochote, ni yule yule, ni wokovu tu na Mungu ndio umenitembelea. Umenielewa na wewe? Kuna kipindi